Sita kama sio sita nne nafikiri. Saa ngapi sasa hivi?
Saa 5.
Saa 5.
Dakika 10 na ngapi? 10 na
Akimaliza naye draw. Niamini mimi bro.
Kama anakaa kama kifaru yule mtoto sana. Sema anajua kata kadi.
Raundi ya tatu kati ya sita imekamilika. Tuendelee kuwashukuru Lua Evergreen Hotel pamoja na mabasi ya King Yasin. Wote hawa ni miongoni mwa wale ambao wanawezesha, bila kusahau Big Time Media wakishirikiana na Azam TV.
Unataka watu moja wewe. Umeona eh? Anataka mfunue kwenye gadi. Umeona? Ah, ngoja sio kuforce, nenda tu.
Mmempata?
Wewe umekuja wapi?
Raundi ya nne imekamilika kati ya round sita. Sika.
Na mzungu, Mwarabu.
Ndio wapo. Wale nao wamekataa bogi ile hawezi kujichanganya naye.
Eh.
Yaani avumilie kweli mwanzo mwisho, yule mwenyewe anapiga mwanzo mwisho.
Kama sana mpya.
Polino, pambano limemalizika na matokeo yameonekana. Hebu tuambie mchezo ulikuwaje kwa upande wako? Ugumu mchezo ulikuwa katika eneo gani?
Pambano kwangu liko jepesi, ila mpinzani wangu kajitahidi, ila namuomba afanye sana mazoezi, atafika mbali.
Ubora wake ulikuwa sehemu gani huyu? Kwa sababu wakati wote alionekana anakuja tu,
Ubake ndo yani akili ya mchezo ana, ila angekuwa anautumia ufupi wake kwa akili tungesumbuana sana.
maana hakukusumbua kabisa kwenye pambano.
Hajanisumbua. Anasumbua wafupi sio bado.
Pengine mashabiki ambao wametazama pambano la leo na pengine hawajaridhishwa na kile ambacho kimetokea kwenye ulingo, unawaambia jambo gani?
Nadhani washabiki hakuna mtu alopinga hivi pambano, wameona
Na Mtwara wanakuchela, unawaachia ujumbe gani sasa?
Nawaambia tu ngumi zipo Dar es Salaam, sio kwa panya. Mimi ni akili nyingi, mimi sina nguvu ila akili. Yeye ana nguvu, akili yangu.
Sama, pambano lilikuwa nzuri sana kwa upande wako, uwanja wa nyumbani kucheza vizuri zaidi. Hebu tuambie changamoto ambayo imetokea pengine huku mwishoni mpaka
Changamoto ambayo imetokea ni uzoefu tu. Mpinzani mwenzangu ni mzuri, bondia muda mrefu. Kwa hiyo ndio changamoto ambayo imenitokea mimi, na hiyo sio sababu ya kusema naishia hapa. Mimi naweza kusema ni bado mchumia juani ulia kivulini, na mpambanaji siku zote hachoki.
umejifunza nini labda, na licha ya kwamba umepoteza pambano dhidi ya Polino?
Kitu ambacho nimejifunza kwamba ni nidhamu na mchezo. Kuna muda nilifikia hatua na paniki kutokana na mpinzani mwenzangu anapocheza, na ndio kitu ambacho kimenitoa kwenye mchezo. Kama mlivyoona alinipush pale chini kadondoka. Nilipanic, ila baadaye nikakutana na kocha wangu kaniweka sawa. Ndo mbinu za mchezo anasema. Mtu mwingine anafanya kila bidii ili akutoe kwenye mchezo. Kwa hiyo changamoto ambayo imenitokea ndio hiyo, na napenda kuwashukuru sana viongozi wangu na wanamtwara kiujumla. Nachowaambia wasikate tamaa, huu ni mwanzo kwa mkoa wetu. Kwanza tushukuru pambano kubwa limekuja kufanyika mkoa wetu. Hiyo ni big up sana kwa viongozi wetu. Kwa hiyo nachoomba wanamtwara tupeane support, tuwape support viongozi wetu wa mikoa, mkoa wa wilaya, mkoa mkoa. Mamangu Mstahiki Meya support kiasi kwamba mpaka mwenyewe nikahamasika kubeba bendera ya mkoa wangu kama ulivyoona. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alichopanga amepanga, mmeona. Na imani ingeshinda ingekuwa vizuri zaidi.
Asante sana.
Poa poa.
Vipi kuhusu wanasema kwamba kimo, kwamba wanasema kwamba ni tatizo kwenye boxing, unapopata mpinzani wako anakuwa na kimo kirefu, na wewe kimo chako si kirefu sana.
Hiyo sio kweli. Kwa sababu ukimwangalia Mike Tyson ni ana kifupi sana. Na leo ukija kumuuliza hata mtoto mdogo naweza akakupa historia ya Mike Tyson. Tyson alikuwa mrefu, alikuwa mfupi, ila tu kikubwa ndio hivyo. Tunakosa mabondia tunakosa viongozi maprofessional zaidi kutokana na changamoto ya chini. Unajua ukianza chini lazima upitie magumu zaidi. Kwa hiyo ufupi na kimo sio issue sana, ila ukubwa na vitu vingine tunakosa viongozi, yani makocha maprofessional zaidi. Mimi na kocha wangu namuelewa, ila kiasi kwamba na imani angepata mtu mwingine msaada nyuma yake, game ilikuwa tunatoboa, yani kiasi kwamba yani hata wanamtwara wangefurahi zaidi.
Sana ngoma.
Za Kakamoyo. Alafu sanaa ngoma za Kakamoyo. Kitu kingine napenda kuambia, nilivyoona nimetetema kama na wewe. Sisi wananchi siku zote wananchi hatufeli kwenye jambo letu. Hii ni changamoto tu ambayo imetokea kwenye namna ya kupambana, kwa hiyo ni kawaida. Kikubwa tu ni support.
Asante sana.
Asante sana.